Wananchi wa mkoa wa Geita, tumie nafasi hii kwanza kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pili niwashukuru waandishi wa habari kwa kukubali mwaliko wangu, mwaliko ambao ni mahususi kuwapa taarifa juu ya ujio wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayetarajia kufanya ziara katika mkoa wa Geita kwa muda wa siku 3. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa anatarajiwa kuwasili katika mkoa wetu wa Geita kesho tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 mishare ya saa 9 alasiri, na Mheshimiwa Waziri Mkuu atapokelewa katika uwanja wa ndege wa Chato. Nitumie nafasi hii kuwapa ratiba Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapowasili tarehe 31, moja kwa moja atakutana na watumishi wa halmashauri ya Chato, watendaji na viongozi na wakuu wa taasisi walioko katika mkoa wa Geita. Na hivyo basi niwasihi watendaji na watumishi wote na hususan wa wilaya ya Chato na walioko katika ngazi ya mkoa katika mkoa wa Geita kuhakikisha kwamba wanashiriki kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kitakachofanyika katika wilaya hii ya Chato katika jengo la halmashauri kesho tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tarehe 1 ya mwezi wa 6 2024 kuanzia saa 12 alfajiri ni wiki inaanza ya maadhimisho ya mazingira duniani. Ofisi ya Makamu wa Rais imeweka ratiba ya kuadhimisha wiki ya mazingira duniani katika kanda, na kwenye kanda yetu ya Ziwa Victoria Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameteuliwa kuwa mgeni rasmi, ambako maadhimisho yetu yatafanyika katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato kuanzia saa 12 alfajiri. Na hivyo kila mwananchi aliyoko katika wilaya hii na wananchi walioko mkoa wa Geita wajitokeze kwa wingi kushiriki usafi wa mazingira, upandaji wa miti, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya mazingira duniani, ambako mchakato unaanza tarehe 1 mwezi wa 6 na itahitimishwa tarehe 5 ya mwezi wa 6. Mara baada ya shughuli hiyo itakayofanyika asubuhi ya tarehe 1, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakuwa na ziara rasmi katika halmashauri yetu na wilaya yetu ya Chato, ambako atatembelea soko na kuweka jiwe la msingi, na baadaye atakuwa na mkutano wa hadhara katika stendi ya mabasi ya zamani iliyoko Chato mjini. Mara baada ya mkutano huo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ataelekea katika makao makuu ya mkoa katika mji wa Geita kwa ajili ya mapumziko. Tarehe 2 ya mwezi wa 6 asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea Nyang'hwale, na kule Nyang'hwale Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi katika jengo la halmashauri, jengo ambalo limekamilika katika kipindi cha awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni fursa nyingine kwa wananchi wa Nyang'hwale kujitokeza kwa wingi katika ziara hiyo, na mara baada ya kuweka jiwe la msingi asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea kwenye jengo la uwezeshaji wananchi kiuchumi lililojengwa katika mji wa Karemwa ambao uko pale katika wilaya yetu ya Nyang'hwale. Na mara baada ya kuzindua hilo jengo, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Sabasaba, na mkutano huo utaanza saa 4 asubuhi, na hivyo wananchi wa Nyang'hwale na wilaya jirani pamoja na kata zote zoko katika wilaya ya Nyang'hwale wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki mkutano huo. Mara baada ya mkutano huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu atarejea Geita mjini kwa ajili ya ratiba ndogo, na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea uwanja wa ndege wa Chato kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kwanza kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Geita na wananchi wa wilaya ya Chato kujitokeza kwa wingi kwenye mapokezi ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu kesho tarehe 31 ya mwezi wa 9 ya mwezi wa 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 na 24. Pili, ni wasihi wananchi wajitokeze kwa wingi tarehe 1 ya mwezi wa 6 2024 katika siku ya mazingira, ambako tutafanya shughuli hiyo kuanzia saa 12 asubuhi katika eneo la hospitali ya kanda ya Chato. Na mara baada ya hapo wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye mkutano wa hadhara unaotarajiwa kuanza saa 5 asubuhi kwenye uwanja au stendi ya zamani iliyoko Chato. Na hivyo wananchi wote katika maeneo ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita, Katoro, Bwanga, Geita mjini, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumlaki Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuwa kwenye ziara. Nitumie nafasi hii kwanza kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wananchi wa mkoa wa Geita wana shauku kubwa ya kumpokea, na sisi kama viongozi na wananchi kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha kwamba tunampokea Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kuona maendeleo ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hivyo nitumie nafasi hii kwa mara nyingine, viongozi, wananchi Na Watanzania wote walioko ndani ya mkoa wetu wa Geita kujitokeza kwa wingi kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikiwa ni kielelezo cha utayari, ikiwa ni kielelezo cha utamaduni wa Wanageita kwa karimu wageni na kuwapokea kwa bashasha.